Shaibu Ibrahim, mkurugenzi idara maendeleo ya vijana kutoka Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kwanza mimi nafikiria ni washukuru sana kwamba watu wenzetu wa Zanzibar Cake Festival na ukiongozwa na wakurugenzi wao Shufaa pamoja na watendaji wote pamoja na partners ambao wameweza kujitokeza kuweza kuisupport hii event. Ni event ambayo moja muhimu sana, na hasa kama tunavyoangalia kwamba lengo la serikali ni kuibua fursa mbalimbali ambazo zitawasaidia vijana kuweza kujiajiri. Kwa hivyo hii ya leo ni miongoni mwa fursa ambayo ilikuwa imejificha. Ni fursa ambayo imejificha, lakini fursa ambayo ni kubwa sana na ni fursa ambayo adimu na inalingana na mazingira yetu ya Kizanzibari. Kwa sababu ukizungumza Zanzibar, Zanzibar ni maeneo ambayo watu wanapenda mapishi. Mapishi ni sehemu kubwa sana. Ukiangalia hata masuala ya vileja, urojo na vitu vingine, yani sehemu yenyewe. Sasa bahati mbaya, yani katika kipindi kirefu sana tumeegemea katika mambo mengine, lakini hasa katika masuala ya keki hapa bado tulikuwa hatujafikia pazuri. Lakini niwashukuru vijana wangu ambao wamejitokeza na kuweza kuja na wazo hili na kuona kwamba kwanza ni kuweza kuibua hii fursa ionekane kama ni fursa ya ajira, lakini pili kuwatangaza wale vijana wote wenye kipaji hichi ambacho cha kutengeneza keki, ambazo keki zenye mvuto, lakini keki ambazo ni zenye ladha nzuri. Lakini ukiangalia kama Zanzibar, soko la keki lipo kubwa sana. Tukiangalia mfano mdogo tu, tuangalie inapoingia sikukuu hapa keki zinavoliwa. Keki zinazoliwa Zanzibar haziwezi kuliwa Tanzania nzima, katika mkoa wote hawawezi kula keki, idadi ya keki ambazo tunazokula sisi ndani ya siku tatu tu zile za sikukuu, kuanzia sikukuu mosi mpaka ile sikukuu ya nne. Yaani pale unakuta keki zinaliwa nyingi ambazo haziwezi kuliwa katika sikukuu nyingine yote hapa Tanzania. Kwa hiyo unakuta keki Zanzibar inapendwa. Lakini ukiachilia sikukuu, lakini ukiangalia pia Zanzibar ni sehemu ya utalii. Na utalii unapozungumzia keki unazungumzia dessert. Dessert maana yake ni lazima katika kila mlo wa mtu mwenye anayejali afya yake lazima baadaye apate dessert ambayo ni keki. Kwa hivyo bado tumeona kwamba fursa hii ni fursa nzuri na muhimu sana kwa vijana kuweza kuichangamkia, lakini mimi nawashukuru wenzangu hawa ambao wao wameamua kwanza kuibua hii fursa na kuwatangaza wale wafanyabiashara. Lakini sio kuwatangaza, tunaamini kwamba wataenda mbali zaidi. Hii pia peke yao inasaidia kuwajengea uwezo. Inasaidia kuwajengea uwezo hawa vijana, kwa sababu kuwepo hapa kila mmoja anakuja na utaalamu wake. Kuna wengine wanajua kufanya decoration ya aina fulani, lakini wenzake nyingine haielewi. Kwa kuja hapa peke yake na wao watapata kujifunza aina ya decoration ambayo ni mpya. Kwa vyovyote watakao kuja hapa, kila japo kitu kidogo atakuwa amepata kimemuongezea ile value na thamani ya ile keki yake. Kwa hivyo pia ni njia moja ya kuwajengea uwezo hawa wazalishaji wa keki, lakini vile vile vijana ambao wamejiajiri katika sekta ya keki. Kwa hivyo sisi kama serikali kupitia wizara yao ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tunawaunga mkono, na ndio maana tupo hapa leo. Lakini vile vile tunaunga mkono kila fursa ambayo ya kihalali ya vijana kuweza kuimarisha swala zima la ajira, lakini vile vile kuimarisha hali zao za kiuchumi. Kama tunavyoelewa serikali, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunazalisha ajira 300,000. Naamini katika ajira 300,000 japo ajira 10,000 zitatoka hapa katika Cake Festival. Kwa hivyo tunawashukuru sana na tunawapongeza sana.